Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Sema tu ndio hivyo, ndio vile akawa sasa yeye mapenzi yake yapo upande mwingine.
Mm. Mm.
Ehe, mapenzi yake yalikuwa upande mwingine, na ndio kipindi kile. Sasa hivi yule baba mtu akali message zinavyosema,
Mm.
huyu baba wa kambo Nchumali.
Mm.
Nchumali kaenda pale kwa Kajala kwa ajili ya kumtaka yule mtoto ukaribu na yule mtoto, kwa sababu alikuwa hana njia ya kumpata yule mtoto tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nataka aseme mtu ambaye ana evidence ya kusema kwamba yule alishatembea naye, sijui yule nini, aonyeshe. Mimi sasa hivi natoka Instagram. Maana kama unajua storia ya mtu ama kama ni mbea, basi utakuwa na evidence zote. Toa evidence za yule mtoto katembea na yule kaka, au yule kaka amtumie mtu sasa hivi.
Mm. Eh.
Twende kwa vitendo, twende kwa vitendo.
Ndiyo.
Kwa jinsi mimi ni siku nyingi sana nafuata, sema ndio nilikuwa mimi siongeagi na mimi sijawahi kuongeaga na Kajala. Mimi na Kajala hatupatani.
Mm.
Mimi mwenyewe nampost sasa hivi shabiki maandazi.
Mm.
Na tulikutana Kinondoni, niliwakuta Kinondoni, nilimvamia mpaka mwenyewe akashangaa kwa sababu ya nini, shobo zangu tu nilimvamia dada wa watu.
Mm.
Ehe, na yeye ndo kanikuta vile, kanipokea na nini basi. Lakini issue naijua muda mrefu, yule mtoto akili nyingi, yule mtoto alitumia akili nyingi.
Mm.
Halima alianza kusumbuliwa toka wapo Zanzibar, wote waliendaga kule.
Mm.
Kama unaona kuna picha na zagazaga wapo Zanzibar.
Mm.
Kajala kalala chumbani, yule baba mtu anamtumia message Paula,
Eh.
nakupenda, nakutaka. Lakini sasa Paula zile message akizipata,
Mm.
zile message akizipata anamtumia bibi yake Kimara.
Mm.
Sijui Kimara, sijui ni Mabibo, sehemu hizo mbili.
Mm. Mm.
Anamtumia bibi yake Kimara, bibi yake mzaa mama.
Mm.
Bibi yake familia ya kule ndio walikuwa wanamwambia Paula kwamba aendelee kumchota, aendelee kumvuta. Kama unaona zile message, Paula alikuwa anamvuta, yani ajae, kwa sababu alikuwa anaogopa angemwambia mama, mama bwana huyu bwana wako ananisumbua, mama asingemuelewa kwa sababu mama alisha fall in love, mpaka nimeongea kizungu.
Mm.
Mama alikuwa ashazama kwenye mapenzi, asingemuelewa mwanaye, angeona kama katumwa.
Mm.
Yani katumwa labda na Rayvanny kumchafua bwana yake, kwa mtu yoyote asingemuelewa, hata kama ni mtoto wako. Kwa hiyo yule bibie, yule mtoto alikuwa na akili nyingi sana.
Mm.
Walivyoenda Zanzibar, bwana yule akaanza kumsumbua yule mtoto mpaka kwenda mlangoni kwake kugonga, kamwacha mke wake ndani kalala.
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Sasa walivyorudi da walikuwa kwenye hoteli, walienda kwenye hoteli gani sijui nishasahau.
Na
Maana naye aliniambia wenyewe, yake ananiambia juu juu na akanionyesha na evidence.
mm. Eh.
Walipofika ile hoteli, yule bwana kamuacha mke wake ndani kalala.
Mm.
Kamuacha mwanamke wake ndani kalala, kaingia chooni. Wakati huo Paula akakimbia.
Mm.
Kakimbia siku nyingi, bibi yake kamuita, njoo kae huku, toka huko, kama umesharudi Zanzibar rudi huku. Paula akarudi zake huko Kimara, si Buguruni, kwa bibi yake kukaa.
Mm. Mm.
Ehe, kurudi kukaa. Sasa Mungu bwana, Mungu wa sasa hivi, Mungu wa dijitali.
Mm.
Mungu wa dijitali, Mungu wa dijitali. Yule bwana akaona mtoto hayupo siku mbili ndani, kaamua kumpigia video call usiku saa 8 za usiku, si saa 9. Kamuacha mwanamke wake kalala kitandani, kaingia chooni.
Mm. Mm.
Hii story ninayokuambia hakuna mtu asiyejua, sema watu waliamua kukaa kimya tu, kufunika kombe kwa sababu ni story nzito.
Mm. Mm.
Halima, ukiona hizo video, ukiona video, ukiona message, mwili wako unakusisimka. Kama una mtoto wa kike, habadani unakipinga hiki kitendo. Huwezi kukifurahia.
Ndiyo.
Huwezi kukifurahia kabisa, ukakaa ukakenua, ukamsema Kajala au ukamsema Paula. Huwezi. Yule bwana kaenda, Paula kawaamsha ndugu zake huko upande wa mama yake wote, kawaamsha ndani.
Mm.
Jamani, huyu mtu anapiga, wakazima taa pap.
Chumba kikawa giza na video ukiona ni giza. Paula haonekani, ila anayoonekana ni bwana. Bwana tena anajimaliza. Bwana anajimaliza tena, anakwambia mimi nakupenda. Wanamwambia hivi, ndugu anamwambia hapa ndo tunampata. Sasa simu kashika Paula, bwana anajimaliza kwenye video, huku wale watoto wengine wameshika simu pembeni wanarekodi. Wanamrekodi. Wamemrekodi mpaka anainua, washa taa nione something like this. Mtoto kagoma. Nimelala, taa ikiwashwa, bibi atashtuka. Na bibi yupo pale pale anaangalia vibweka vyote. Bwana yule kaona, basi sawa, ona mimi nitakuona nini vizuri, mimi najua nitakupeleka Dubai, mimi nitakufanyia kila kitu, mimi nitakufanyia kila. Wakati huo huku kashamsakamiza makesi Ray, nakwambia kashapiga dunia nzima Ray afungwe. Kumbe yeye ndo anataka nyama. Sasa Ray kaonaka kesi ishafika mbali, mimi bwana kajitenga wapi mtoto wapi tena, simsingizie kabisa. Wasimsingizie kwa sababu mambo yenyewe bado hayajaisha, hata kuisha hajaisha. Wamuache apumzike, afanye next level. Yule bi bwana alichokuja kushtuka baada ya ile video, alishtuka kitu kimoja, aliambiwa, kuna mtu akasema hivi, mwambie ageuke. Sasa yule bwana anamwambia washa taa. Kama unaona kuna hashtag zinapita, washa taa. Yule bwana anamwambia Paula, washa taa, washa, mbona giza?
Washa taa bwana.
Bwana ndio msemo sasa hivi.
Mbona giza?
Taa bwana, alikuwa anamlazimisha Paula. Yule bibi yake Paula anamwambia hivi, usiwashe. Yaani aliyeharibu mchezo wote ni bibi yake Paula, alisema mwambie asiwashe kwa kunong'ona. Yule bwana akasikia, akazima taa ngwa. Akazima taa chooni, akakimbia usiku ule ule, akatoroka, akumuaga Kajala, akamwacha kalala kitandani, kaondoka akakimbia. Wanajua? Maana tuongee kwa evidence. Raha umbea uwe na evidence. Najiamini watu tumeona evidence. Upo. Na nikiwa na jambo langu tasitaki masiala. Sasa yule kukimbia kakimbia kila kitu, bwana yule kachomoa nguo zote zimechoma moto. Wawa, kimepigwa kiberiti. Zimepigwa kiberiti nguo zote paku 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 paku. Bibi yule alichokifanya bibi yake na Paula, mimi nimependa msomi alichokifanya, kwa sababu Paula umekuja mama yako ajui mchezo. Basi yule bibi yake Paula alichukua zile video, alichukua voice, alichukua message zote akamkandamiza nazo Kajala. Ukiamka utakutana nazo, ukizimia zimia, ukifa kufa. Ndio yule bibi sasa kuamka asubuhi kuchukua kiberiti kuchoma kila kitu, hasira. Unaambiwa alizimia. Akuamini alizimia kuona ule uchafu. Kwa sababu haya utakataa, zimetengenezwa voice, zimetengenezwa chatting. Chatting zitengenezwa kwa kutaka kitu gani? Picha linaonekana, video inaonekana, mkongoja unachezeshwa hivi, utafikiri na nini mtu anaenda kuchota maji kisimani, unachezeshwa hivi, unaenda kumtisha mtoto wa watu kweli? Utasema na hayo umesingiziwa. Bibi akasema mimi siongei, nasikia bibi akasema mimi siongei, siongei sasa hivi na nitakuja kuongea wakati maalum na naonyesha evidence zote wakati maalum sehemu husika. Yaani namsubiria afanye fyoko. Bibi akaambia hivi, kama ni shida yake Dubai, Dubai atajapelekwa na Rayvanny. Kama wanavyosema. Rayvanny mwenyewe hapa kwa next nini? Next level. Next level yake ana wasanii wake na mambo yake chungu mzima ya kufanya, akapeleke mtu akarebata Dubai. Tena Burj Khalifa kulala kwa siku sijui dola 100 ngapi. Hiyo hela si bora afanye vitu vya maana. Akampeleke leo hii Burj Khalifa kwa kipi? Juzi tu katoka polisi, leo akampeleke mtu Burj Khalifa, inahusiana vipi? Wala Kajala kaenda sasa, ndo nawaambia waambia wote wasiojielewa. Kajala yupo Dubai, yupo na Msenegali wake. Yupo na Msenegali wake Dubai. Ana hela na hakuna mtu asiyemjua. Ana hela mpaka na hela tena. Wamerudia. Sasa wewe Rayvanny gani jamani, wampunguzie tu hii. Maana raha umbea uwe na evidence. Basi unaumbea, toa evidence tuone. Mimi atakayetoa evidence ya Paula Kama kandoka alikuwa katembea naye yule pale, nione kabisa katembea naye tena, sio kwa nini, nataka nisikie voice, nataka nione video, ndio nitamwamini huyo mbea. Na mimi sasa nitazitafuta ili na mimi nitoe.